Nimewapatia bilioni 1 na laki 1 ya kuongeza watu 14,000 wapya tuwawekee stima. Watu 14,000 wapya tutawawekea stima hapa Murang'a, kwa sababu tunataka kuhakikisha kila mwananchi anapata stima kwake. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mnajua hapa Kagumoini hapa chini tunajenga soko mpya. Mnajua Gikoe soko imekamilika. Hapa Murang'a tunajenga soko mpya 23. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 na huyu Alice Wahome. Si mnajua huyu Alice Wahome? Si huyu ndio waziri wa mambo ya manyumba? Si huyu ndio waziri wa mambo ya masoko? Huyu mama Alice Wahome ndiye amenisaidia kupanga hiyo mambo yote ya affordable housing, maneno ya masoko, maneno ya hostels. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Mathioya, huyu mbunge wenu, mbali na Gikoe Market, mbali na hii Kagumoini Market, pia ameniambia kuna mahali inaitwa Iruri. Nyinyi mnajua mahali inaitwa Iruri? Ameniambia pale pia tuweke soko. Ni amri yenu ama ni yeye amenipanga? Nyinyi ndio mmemwambia tupange soko Iruri. Sasa Alice, uko na amri, enda jenga soko pale Iruri, tafuta milioni 70 tujenge soko ya watu wa pale Iruri. Mnasema tuendelee na maendeleo? Tuendelee na maendeleo. Vile vile leo hapa kwenu Murang'a, vile mimi najenga stadium kule Nairobi, pia nimesema watu wa Murang'a for the first time pia nimewapatia milioni 900 kujenga stadium ya watu wa Murang'a. Hapo Murang'a town mahali inaitwa Mombe, leo tunaenda kuanzisha ujenzi wa stadium kubwa ya kimataifa ya milioni 900. Ndio wakati Kenya inasonga mbele, Murang'a iko katikati ya hiyo safari ya kwenda mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile leo pale mahali inaitwa Kenneth Matiba Hospital nimeweka hapo shilingi milioni 200 kuinua hiyo hospitali, tujenge mambo ya emergency, tuongeze mambo ya wards, ndio tuhakikishe matibabu ya watu wa Murang'a inashughulikiwa vile matibabu ya watu wa Kenya inashughulikiwa. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Murang'a kwa sababu kwa Kenya mzima Murang'a ni kaunti namba 6 kwa kujiandikisha kwa SHA. Mjipigie makofi. Hapa Murang'a watu 274,000 tayari wamejiandikisha ndani ya SHA, na tumesema mujiandikishe ndani ya SHA ndio tuwapangie mambo yenu ya matibabu. Hatutaki mwananchi auze shamba yake tena ama mali yake ama ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ambayo inasimamiwa na SHA. Neguo, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Huyo Mugo aliniambia vile vile nyinyi ni wakulima sugu sana wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wakulima wa kahawa? Mimi nataka niwaulize wakulima, si hata mimi ni mkulima? Si bei ya mbolea ilikuwa 7,000 2022? Leo si tumeteremsha bei imekuja 2500? Ni kweli ama si kweli? Bei ya kahawa kilo moja 2022 si ilikuwa shilingi 50, shilingi 60? Leo tumeweka msimamizi mzuri, tumetoa wakora wale walikuwa wanatuibia pesa yetu, wale makatel, wale watu ambao walikuwa wanatuibia pesa. Leo kahawa imefika kilo moja shilingi 110, 120, mahali ingine 140. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kupanda kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri na hakuna mtu tena ataiba pesa ya wananchi.
Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kilimo, tupange hii barabara, tupange matibabu, tuweke stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee, si ndio? Na mimi nimesema hatutaki fitina Kenya, hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane? Jameni, mnasema tuungane, si ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, mimi nawauliza viongozi wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila kiongozi, watu wa Mathioya, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, gavana, senator, si nyinyi ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa sababu ya kazi amefanya? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kisirani? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu atakuja asimame, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya ile? Ama tunaelewa namna gani? Mimi nataka niwaambie, mimi na nyinyi, mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Leo nikiongea na nyinyi hapa Mathioya, walimu tumeajiri kwa miaka mitatu walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda shule anapatana na mwalimu shuleni. Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Bei ya kahawa ilikuwa chini, leo tumepandisha. Ni kweli ama si kweli? Hapa kwenu tuliwaambia ya kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kutibiwa. Leo tuko na SHA. Wananchi hapa Murang'a 274,000 wamejiandikisha kwa SHA kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia nitapanga kilimo? Si niliwaambia nitapanga elimu? Si niliwaambia nitapanga matibabu? Si niliwaambia nitapanga Kenya? Niendelee ama nisiendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Murang'a, bila ya kudanganyana, nawauliza wale ambao wananiita majina, wamekuja hapa Murang'a kuwaambia watafanya kazi gani? Kuna kazi yote wamefanya hapa? Mbali na kunitukana na kuniita Kasongo, kuna kazi ingine wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kuniita Kasongo. So hata mkiniita Kasongo, si mimi najenga barabara, si watoto mimi nasomesha, si kilimo nimepanga, si matibabu nimepanga. Mimi nawaambia hawa viongozi, nyinyi tafuteni sera ya kuja kuuza kwa wananchi. Hawa wananchi wako na akili bwana, ama namna gani? Nyinyi kama wananchi, si mtatupima sisi viongozi wote na ile kazi mtu amefanya? Kama kazi yake ni matusi, kazi yake ni ukabila, kazi yake ni chuki, kazi yake ni kugawanya wananchi, huyo mtu anafaa hata kuongoza kijiji? Sijui kama tunaelewana ama hatuelewani jameni. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuende kwa matusi na mambo haya ya kuitana majani? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mathioya hoye! Mimi nawauliza, si mimi mwenyewe nilijileta hapa nikawaeleza ya kwamba mimi nitapangana na nyinyi na watu wa Murang'a na watu wa mlima hii, tulikubaliana na nyinyi tutaunda serikali pamoja. Ni kweli ama si kweli? Leo tumeunda serikali, hatujaunda? Barabara ndio hii tunajenga, hatujengi? Mambo ya elimu tunasomesha watoto wetu. Mambo ya stadium mimi najenga hapa. Mambo ya hospitali tunashirikiana pamoja. Niendelee ama nisiendelee? Wangapi nasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi nasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, ati mnasemaje nyinyi watu wa Mathioya?
Ati mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Mathioya, nione tutam, tutam. Sasa mimi nataka niwaulize wale majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Kuna kanisa wamejenga hapa? Kuna shule wamejenga hapa? Kuna barabara wamejenga hapa? Si ni matusi na ukabila na chuki? Si ndio hiyo ndio kazi yao? Mimi nawaambia hawa jamaa, wananchi wa Kenya ni watu wako na akili, wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango, wanajua nani ni wa matusi, nani ni wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na huyu Mugo huyu? Huyu Mugo tuendelee na yeye? Huyu Mugo tuendelee na yeye? Hebu nione tutam ya Mugo, nione tutam ya Mugo, nione tutam ya Mugo. Sasa wewe Mugo, huyu muungwana anaitwa Mugo, ameniambia kwa sababu nyinyi ni watu wakulima wazuri sana wa kahawa, ameniambia muko na factories hapa. Ulisema aje mheshimiwa, ati nipange namna gani? Wewe sema wapi microphone apatiwe huyu jamaa?